Tana mkali way back tamu sana wa Bongo Flava Tanzania, Dullayo.
Niambie kaka.
Fresh, inakuwaje mzee wangu?
Namshukuru Mungu bwana.
Kitambo sana mzee.
Ni kweli kabisa.
One years ago toka tupige story mara ya mwisho mzee. Ni mwaka mwingine tena.
Nashukuru Mungu. Tumekutana tena. Karibu.
Yeah. Bwana Dullayo ni mmoja kati ya msanii wa Bongo Flava ambaye watu walimkubali sana kwenye mziki wake vile ambavyo anaimba, kwa sababu ni mmoja kati ya msanii ambaye anaweza kuimba na kurap kwenye ngoma moja.
Yeah. Ndio.
Hii mpaka sasa hivi unaweza ukajivunia nini hasa kwa uwezo wako ambao ulikuwa ukionyesha kitambo hicho kwenye mziki wa Bongo Flava?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanya hiko, kwa kunipa hiko kipaji, kwa sababu mimi zamani sikuwa najua kama nina kipaji hicho. Lakini kwa kufanya vizuri basi Mwenyezi Mungu amebless na anaweza kufanya hivi leo. Basi Mungu anibless kila siku na niweza kuwa mtu bora.
Umekuwa ni msanii ambaye ulikuwa unapendwa sana, nikuzungumzia miaka ya nyuma, watu walivyomtambua Dullayo, watu walikuwa wanaelewa uwezo ambao yuko nao Dullayo, lakini watu wakaja kuona hapa katikati kama kwa upande wa Dullayo hasikiki tena kama ambavyo alikuwa akisikika kipindi hicho. Kulikuwa kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinamfanya Dullayo kinamwekea kizingiti katika masikio ya watu sasa kwenye media?
Kwenye hali ya kawaida tu Mungu haombwi na mtu mmoja, unajua. Mungu anaombwa na watu wengi. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi tu nilikuwa naona kabisa kwamba da, Mungu ananibless na kufanya hiki kitu kizuri. Ukisema kwamba Dullayo afanye vizuri kwa kipindi hichi, basi Mungu anawapa ajira watu wengine kidogo na wapate riziki.
Shabiki yako ambaye yuko sasa hivi anakusikiliza kupitia Top Level Tz angependa afahamu labda ni kitu gani ambacho kilimfanya Dullayo awaachie watu wengine, yeye atulie.
Ni kwa sababu tu Mungu ndo ametaka kuwa hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kusema kwamba natakiwa kuwa hivi kila siku niwe mimi tu. Hata gari haendeshi mtu mmoja, kuna kipindi anatoa deiwaka. Kwa hiyo inawezekana nimetoa deiwaka, lakini gari yangu nitaichukua.
Unahisi ni muda sahihi ambayo Dullayo alistahili kukaa pembeni na kuachia watu wengine?
Ulikuwa muda sahihi kwa sababu Mungu ndo ameupanga. Yani huwezi kusema kwamba huu muda ndo huu sasa hivi natakiwa kufanya hiki kufanya hiki, lakini muda ni sahihi kwa sababu yani Mungu akitaka lake basi wewe huwezi kulipinga. Basi ukitaka kubishana Mungu ndo unakutana na matatizo mengine kama wengine wanavyopata matatizo. Yeah.
Kama ingekuwa ni soka, watu wangesema kwamba ni mchezaji ambaye umepiga kabumbu kwa muda mchache sana, umeonyesha watu kiwango kikubwa ulichokuwa kinyesha uwanjani, lakini kwa muda mchache umecheza kwa muda mfupi, kiwango kile kikapotea, kama alivyo tuseme Gaucho, tumchukue mfano kama Gaucho, alikuwa mtu mwenye uwezo mkubwa sana, lakini watu wakaja kuona amekuja kuacha soka ikiwa bado watu wanamhitaji tena uwanjani. Hii tunarudisha kama kwako, tuifanisha tena kwako, watu walikuwa wanakuhitaji tena kwenye industry ya Bongo Flava, na ulikuwa unaelewa ule uwezo kipindi hicho, magoma yako anatoka mzee, watu wanaimba nayo vile nini, lakini ukaja kuona Dullayo hatumsikii tena.
Kwa sasa hivi ndio naupiga mwingi kuliko hata kipindi kile, kwa sababu sasa hivi ndio naupiga mwingi kweli kweli. Siwezi kusema hapa kwa sababu nimekuja kwenye hii event, kwa hiyo siwezi kusema hapa tu kwa sababu nikisema hapa tu inakuwa kama sijui imekuwaje kwaje, lakini mpaka niko hapa nataka niangalie kitu ambacho kinataka kufanyika na nijue what's going on. Yani kila kitu kinawezekana na nikisema kitu na nyimbo nyingi sana, kwa hiyo naangalia nataka kutoa nyimbo gani ambayo pia kesho na kesho kutwa inaweza kumfanya Dullayo akawa pale, na ndio maana niko hapa sasa hivi.
Dullayo na upiga mwingi wapi?
Naupiga mwingi kwenye muziki.
Kwenye mziki wapi? Mziki huu ambao tunaojua sisi au vipi?
Huu ambao mnaujua. Huu ambao mnaujua. Naupiga mwingi sana.
Mwingi sana.
Sana sana.
Bado kuna kazi ulizitoa hivi karibuni.
Yeah, nimetoa nyimbo mbili kuonyesha kwamba Dullayo bado nipo na anaweza kufanya kitu kizuri, lakini haikuwa official sana kwa sababu bado najua kuna magap nadaiwa. Kwa hiyo zile ambazo nadaiwa nataka nizilipe kwa wakati. Kwa hiyo nitazilipa kwa wakati na mziki utakuwa mzuri na kila kitu kitakuwa kizuri na maisha yataendelea.
Ukiangalia game vile ambavyo inaenda kwa sasa hivi na kipindi kile, nikizungumzia mwanzoni mwa miaka tunaingia tuseme 2011 na 12 na ngapi, Dullayo kipindi hicho kwa hatari sana. Kipindi kile na sasa hivi kuna kitu gani ambacho unahisi kimechange katika game ya muziki wa Bongo Flava?
Mziki umebadilika sehemu kubwa tu. Mziki zamani ulikuwa hauko kama sasa hivi. Sasa hivi mziki unawafanya sasa hata ma legend wafanye mziki mkubwa, kwa sababu tayari tuzo kama hivi unaona zinaendelea. Kwa hiyo tuzo zinavyoendelea, hata wewe mwenyewe unakuwa unakaza na kusema kwamba kesho na kesho kutwa na mimi nije kuchukua tuzo. Unajua kuchukua tuzo pia inakuwa heshima kwako. Kwa hiyo kila kitu kina mipaka na kina urefu, ndio maana kuna rula kwamba rula hii ukiipima kutoka pale mpaka hapa, basi unaweza ukafikia mahara na kusema hii tulikuwa tunafundishwa shuleni. Kwa hiyo na mziki uko hivyo hivyo. Kwa hiyo ukisema leo Dullayo ame drop kidogo, mimi sishangai kwa sababu kawaida tu. Ndio maana
Hivi kwenye upande wa Dullayo kwa muziki wako mpaka sasa hivi una tuzo yoyote?
sina tuzo, lakini tuzo ninayo mwenyewe nimejipa nyumbani. Na tuzo yangu ya mashairi ambayo
Hivi kwa mfano ingekuwa ni kipindi kile ambacho Dullayo yuko kwenye hiti, ndio sasa hivi ambapo zimekuja tuzo za TMT. Na Dullayo alikuwa anastahili kupata tuzo gani ya sasa?
kwa sababu mimi muziki ninaofanya sifanani na mtu yoyote, ndio maana hajatokea Dullayo yoyote. Kwa hiyo Dullayo ambao sasa hivi watu wanamsikia ni Dullayo mwingine kabisa. Kwa hiyo mimi sifuatilii nani kasema nini na nini kasema nani. Kwa hiyo mimi naimba mziki wangu mimi naojua mimi.
Lakini tuzo gani ambayo ukiangalia ilikuwa inamstahili apate Dullayo?
Kwa sababu mimi sikuwa na nyimbo ambazo zinafanana na Bongo. Mimi watu wengi walikuwa wanajua mimi labda sio Mtanzania. Wengi walikuwa wanajua labda mimi sijui Mkenya, Mganda, kwa sababu mziki wangu ulikuwa uko tofauti kidogo. Kwa hiyo unashindwa kuniweka kwenye category yoyote. Kwa hiyo kama mziki huu nikiangalia sasa hivi, ndio maana mwanao niko hapa, naangalia mziki wangu unaweza kukaa kwenye category ipi. Ndio iko.
Tuzo mwaka huu tumeona utaingia ndugu yangu, si bado mambo bado yanaendelea.
Kuna watu wameniacha lakini. Sawa.
Tuzo mwaka huu ni moja kati ya tuzo ambazo zimezua maswali mengi sana, na kila mmoja akizungumza kwa staili yake kwamba hizi tuzo mbona kama haziko vizuri hivi, mbona kama hazikupangwa sawa.
Ndio. Ndio.
Kwa upande wa Dullayo, kwa vile tuzo zilizopangwa na vile ambavyo zinaenda, kuna neno gani ambalo unaweza ukalizungumza?
Waliopanga tuzo ndio wao wanajua kwamba huyu anastahili kukaa huko na huyu anastahili kukaa huko. The way unavyofanya vizuri basi ndio hivyo hivyo ambavyo tuzo zitakavyokwenda. Kwa sababu mziki huu, mziki unabaki kuwa mziki, mziki hauozi. Kesho na kesho kutwa watatokea watu wengine, wataanzisha hiki, wataanzisha hiki, ataanzisha mtu mwingine, tuzo zimerudi, wasanii wamelalamika na kila kitu. Basi kama watu wanapata tuzo, basi kuna kaka zetu pia walitangulia hapo way back, lakini everything gonna be alright.
Kwenye kipengele cha msanii bora wa mwaka, watu walishangaa sana baada ya kumuona King Kiba hayupo kwenye kipengele hicho, na ikiwa ni msanii ambaye mwaka jana ametoa album ambayo mpaka sasa hivi ndio album ambayo imesikilizwa sana kwa mwaka ulioisha. Hii unaizungumziaje? King Kiba hayupo kwenye kipengele hichi, watu wanakuja kumuona Whozu, Ben Pol, Harmonize, Marioo kwenye kipengele hicho, lakini King Kiba hayupo.
Mimi siwezi kuzungumzia hilo kwa sababu siwezi kusema chochote kwa sababu mimi najua Alikiba msanii mzuri, anaimba vizuri na wasanii wengine wote wanaimba vizuri.
Comment yako ni ipi Dullayo?
Kwa hiyo kama wao wana vigezo vya kusema kwamba huyu hapa yuko sawa na huyu hapa yuko sawa, basi ndio sawa, hiyo ndio hivyo hivyo.
Kama ungepewa jukumu labda la Dullayo kwa upande wake achague japo msanii mmoja ambaye wa kumpa tuzo mwaka tuzo ambazo zimetolewa leo, labda katika hawa ambao nimekutajia ni nani ambaye ungeona angestahili kuwa msanii bora wa mwaka?
Usinichokoze bwana, mimi siwezi bwana, niache bwana, hapana bwana.
Kidogo ndugu yangu, kidogo cha kumalizia.